Asante tukumbele zako Mungu, kusikia neno lako Mungu. Mungu ende kutubariki Mungu, enda kutulinda Mungu, na imani utaenda kutubariki na utaenda kuongoza Mungu. Mungu asiongeze na asipunguze Mungu. Na imani utaenda kumuongoza na utaenda kumulinda Mungu. Asante kwa machache ambayo hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kushangilia kwa yule ambaye amefanya sisi tuweze kuwa hapa, ambaye ni Yesu Kristo. Tutapiga makofi na vigelegele. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu shangilia huyu Yesu mara tena. Haleluya. Haleluya. Tunakuwa na siku njema tena ambayo Mungu amekwenda kutujalia. Amena. Leo ni siku kubwa. Amena. Ni siku kubwa kwa kila mwanadamu ambaye anayeitambua. Amena. Kwa hiyo nitatamani kwanza tuimbe kidogo tu vesi hata moja katika nyimbo za wokovu. Namba 250. Desa Senkani. Amena. Nitaomba tusimame sisi wote kanisa ili tuweze kuimba vesi hiyo kabla tujasikia neno la Mungu. Desa Senkanti. Amena. Ikawa siku kubwa kwangu aliponiokoa Yesu, roho yangu kumsifu Mwokozi wako Yesu Kristo. Siku, siku, siku aliponiokoa Yesu. Ona kwa neema,
Na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu.
akaondoa, Ona kwa neema,
Na kwa neema na upendo
akaondoa,
akaondoa dhambi zangu.
Alipo
Aliponiokoa Yesu.
tena kwa neema,
Na kwa neema na upendo
akaondoa
akaondoa dhambi zangu.
siku,
Siku
siku alipo.
aliponiokoa Yesu.
Haleluya! Mushangilie Yesu tena kwa siku kubwa ambayo ameweza kutuletea.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asante.
Haleluya! Unastahili Bwana. Eti ni siku kuu ambayo tumeondolewa dhambi zetu.
Asante Yesu, unastahili, unastahili.
Ndiyo siku ya leo ambayo tunakwenda kuisherekea.
Asante.
Amena. Ashukuriwe Mungu ambaye ametujalia neema hii na kibali hichi tena siku ya leo.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii tena ili tuweze kutoa maneno yake. Mungu wetu aendelee kupewa sifa, na tunashukuru kwa uongozi wa kanisa wote kwa kuweza kutukubali tuweze kutoa neno la Mungu siku ya leo. Amena.
Amen.
Nampenda Yesu sana kwa kazi kubwa ambayo ameitenda kwa maisha yangu. Sijui kama na wewe unamusikia namna gani huyu Yesu.
Amen. Amen.
Amena. Hivyo bila kukawia tutakwenda sasa kuingia katika neno letu la siku ya leo.
Amen.
Amena.
Amen.
Na kizani tunajua sisi wote ya kuwa tuko katika sikukuu ya Pasaka. Amena.
Amen. Amen.
Sikukuu.
Eti aliponiokoa Yesu. Amena. Kwa hiyo tutakwenda kusimama sote kwa kuheshimu neno la Mungu ili tuweze kusoma neno la Mungu sote kwa pamoja.
Amen.
Tusikie Mungu anasema nini kwa ajili ya siku ya leo. Maana hii ilikuwa ni agizo. Amena. Ni agizo kwetu sisi kwa kila mwanadamu aweze kusherekea siku hii.
Amen.
Amena. Na ina maana gani na umuhimu gani?
Amen.
Kwa nini tuisherekee? Kwa nini tu tusherekee? Amena. Najua Mungu wetu atakwenda kutuambia mengi siku ya leo.
Amen.
Tutakwenda kufunua Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka. Nitahitaji wasomaji wawili. Wa kwanza atakwenda kunisomea Kutoka 12 mstari wake wa 11 hadi 14. Mwingine atakwenda kunisomea Mathayo Mtakatifu 26 1 hadi 5, kisha ataruka 17 hadi 19.
Inasoma Kutoka sura ya 12 11 hadi 12 hadi 14.
Hadi 14.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe sana.
Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. 12 nasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wanyama na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miguu yote ya Misri.
Hallelujah.
Mimi ndimi Bwana. 13 nasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote, nitakaliwaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
Amen.
Na 14 nasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Amen.
Amen. Mwingine atatusomea Mathayo, na ikiwa tujapata nitakwenda kusoma mahali pale. Tunasoma Mathayo Mtakatifu 26 mstari wake wa kwanza hadi 5, na kisha tutaruka 17 hadi 19. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kwamba baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa, wakafanya shauri. Haleluya! Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Amena. Tunaruka 17. Basi alipokuwa, amena, samani kidogo, tunaruka 17 hiyo hiyo 26. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamuuliza, ni wapi unataka tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, mwalimu asema hivi, majira yangu ni karibu, kwako nitakula Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Amena. Nitahitaji waambie watu wawili watatu, mwambie mwalimu Sema hivi, majira yake yamekaribia, kwako atakula Pasaka.
Amen.
Amena. Ambia watu wawili watatu ya kuwa kwako Bwana atakula Pasaka.
Amen. Kwako Bwana atakula Pasaka.
Haleluya.
Amen.
Basi tuketi chini katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kichwa chetu cha neno kinasema ya kuwa kwako Bwana atakula Pasaka. Amena.
Amen.
Kwako Bwana atakula Pasaka. Tumesoma katika kitabu hiki kama gisi tunajua sisi wote tunasherekea sikukuu ya Pasaka. Na wenda wengi tunaweza kuwa tunasherekea hatujui maana ya nini kusherekea jambo hili. Kwa nini watu wanakusanyika tu na kusherekea jambo hili? Amena. Cha kwanza nitapenda ujue kwamba kusherekea Pasaka ni agizo ambalo Mungu peke yake aliweza kulitoa.
Amen.
Amena.
Amen.
Ambalo Mungu peke yake aliweza kulitoa. Sijui kama microphone yangu mnaisikia vizuri ama inatoa na kafujofujo. Haleluya.
Amen.
Hii ndio iko sawa?
Amen.
Hii ndio iko sawa?
Ndiyo, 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 ndiyo.
Mbarikiwe sana. Basi tunaweka kwanza hii chini. Amen.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni amri ambayo Mungu alikuwa ameitoa. Na Pasaka ilianza kwa watoto wa Israeli, mahali ambapo tumesoma katika Kutoka. Amena.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma katika Kutoka ile 12 na mstari wake wa kwanza hadi wa 5, ni habari ambapo Pasaka ilianza mahali pale. Wakati wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri utumwani, walikuwa katika mateso mengi sana katika utumwa. Amena. Sisi wenyewe tunajua utumwa ni nini. Ukiwa mtumwa, yani wewe kila chochote ambacho utakachotumwa ni lazima ukifanye. Iwe kazi ngumu, iwe kazi nyepesi, unapashwa uifanye. Na kama mtumwa utafanya kazi zilizo ngumu. Amena. Na hivyo wana wa Israeli walikuwa Misri utumwani, wakitenda kazi, wakipata mateso mengi ya ajabu.
Amen.
Na walipomlilia Mungu, Mungu akasikia kilio chao na kuona mateso yao. Ndipo Mungu akaandaa mpango wa jinsi ya kuwaondoa katika Misri, kuweza kuwaokoa katika utumwa ule. Amena. Na ndipo Mungu alimshukia Musa na kumwambia Musa, wewe nitatamani nikutume kwa taifa la Israeli lilioko Misri ili niweze kuwakomboa watoto wangu, maana mateso yao yamekwisha kuwa mengi na yamenifikia mimi Mungu.
Amen.
Amena.
Amen.
Na kweli Musa alienda Misri kama gisi alivyoambiwa na Mungu. Lakini alipofika Misri, mfalme wa Misri alikataa kabisa watoto wa Israeli wasiweze kutoka katika nchi ya Misri, akimaanisha ya kuwa alitamani wana wa Israeli wabaki katika utumwa maisha yao yote ili waweze kuwa wakimtumikia na katika yale mateso. Lakini kwa sababu Mungu ni wa huruma, amena. Kwa sababu Mungu ni wa huruma, akasema ya kuwa mimi watu wangu ni lazima niwakomboe.
Amen.
Na Mungu akishasema ya kuwa atakukomboa, hata mwanadamu akatai, amena, hawezi akapinga mpango wa Mungu.
Amen.
Na Mungu alifanya mapigo ya ajabu katika nchi Misri ili kwamba mfalme wa Misri aweze kukubali taifa la Israeli liweze kuondoka. Lakini katika mapigo yote mfalme Farao hakuweza kabisa kukubali. Mungu akasema, subiri, kuna pigo moja ambalo nitakwenda kuwapiga, nao watakwenda kushuka na kukubali sauti yangu. Kwa sababu haya yote nimekwisha kuyafanya na bado wanakataa kuwaachilia ili muweze kuwa huru. Basi ili nitakwenda kulifanya ili waweze kuwaacha huru. Na Mungu aliwaambia ya kuwa mtaandaa mwana kondoo. Amena. Hapo akiwa akiandaa pigo ambalo alitamani kuwapiga wa Misri ili kwamba waweze kuacha taifa la Israeli liweze kuwa huru na kuondoka kwenda katika nchi yao. Na Mungu akawaambia waandae mwana kondoo. Waandae mwana kondoo kama gisi walivyo familia. Wamchinje huyo mwana kondoo ambaye hana ila. Wamchinje na nyama yake waweze kuila. Amena. Waile huku wameichoma.
Amen.
Na akawaambia damu yake muipake katika vizingiti vya nyumba.
Na katika mihimo ya nyumba, maana mimi nitatuma malaika usiku ili kwamba aweze kuangamiza kila mzaliwa wa kwanza wa Wamisri, kuanza mwanadamu mpaka mnyama, niweze kuangamiza. Ninaamini kwa jambo hili Wamisri wataitika ili muweze kuondoka na kwenda huru. Amen. Na ndio maana ni vizuri usiwe unapinga pinga sauti ya Mungu. Kuna watu huwa wanapinga sauti ya Mungu, wanasubiri mpaka wapigwe pigo ya sawa sawa ndio wanakuja kukubali Mungu amesema, na ndio anakwenda kufanya. Na ndivyo gisi ilivyowakuta watu wa Misri. Walipinga katika hali yote, lakini walisubiri mpaka walipopata pigo kweli kweli kutoka kwa Mungu. Na wana wa Israeli wakafanya kama gisi Mungu alivyowaambia. Na Mungu akawaambia hivyo, malaika atakapokuja atakwenda kuzilinda nyumba zenu, maana atakapoona ile damu kwenye milango, yule malaika wa uharibifu hataingia katika nyumba yenu aweze kuangamiza. Lakini katika nyumba yote ya Wamisri Mungu atakwenda kuangamiza kila mzaliwa wa kwanza, kuanza mwanadamu mpaka mnyama. Na ishara hiyo ikaenda kutendeka. Amena. Na ilipotendeka ndipo mfalme wa Misri akakubali na watu wake ya kuwa Waisraeli waweze kuondoka kwa sababu ya pigo hilo ambalo walilopigwa.
Amen.
Na hapo ndipo Bwana akawaambia agizo la jambo hilo. Akawaambia, kwa sababu hii nyie wenyewe mmejionea namna gani nimekwenda kuwakomboa kwa mkono ulio mkuu, kwa miujiza ya ajabu. Kwa hiyo jambo hili litakuwa ni ukumbusho kwenu. Amena.
Amen.
Litakuwa ni ukumbusho kwenu. Kila mwaka ni vizuri muwe munalikumbuka mahali mtakapoenda, wakati mtafika katika nchi yenu, muwe mnalikumbuka kila wakati, kila mwaka. Na hata watoto wenu watakaozaliwa ambao hawakuwa Misri, watakapowauliza, muambie ya kuwa hii ilikuwa ni Pasaka ya Bwana, ambapo wakati Mungu alikwenda kutukomboa na mkono wa ujasiri, alipopiga taifa la Wamisri, wazaliwa wote wa kwanza wakafa, lakini sisi wazaliwa wetu wote wa kwanza hawakuweza kufa. Mungu alikwenda kuwaokoa, na ndivyo gisi hata taifa la Wamisri wakakubali ili tuweze kuondoka, na ndiyo sababu ya sisi kuwa tunaisherekea siku hii ya Pasaka. Na ndipo Mungu akaiita ya kuwa ni siku ya Pasaka ambayo aliweza kukomboa taifa la Israeli kutoka Misri utumwani. Amena. Tuko wote, tuko pamoja.
Amen. Tuko pamoja.
Na hivyo jambo hilo lilibaki kama desturi, kama gisi Mungu alivyoliagiza. Na kila mwaka Waisraeli walikuwa wakisherekea kwa kukumbuka ukuu wa Mungu gisi alivyowaokoa katika nchi ya Misri. Na ikafika siku hiyo sasa ya mwaka wa kusherekea sikukuu hiyo ya Pasaka, wakati Yesu amekwisha kufika ulimwenguni hapa. Amen. Na ndipo hapa ambapo tumesoma katika Mathayo 26 na mstari wake wa kwanza.
Amen.
Eti ikafika siku hiyo ya Pasaka, Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, na alipomaliza kuwafundisha yeye mwenyewe aliwaambia, maana alijua kuna sikukuu ambayo iko, ambayo Mungu peke yake ameiruhusu iwepo, ifanyike na wanadamu wote. Na aliwaambia wanafunzi wake, je, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa ni Pasaka na mwana wa Adamu atatolewa ili aweze kusulubiwa, tena ni kwa hila. Amen.
Amen.
Na wanafunzi wake waliposikia hivyo walijua kweli Pasaka inakaribia, kama jinsi tulivyo hivi, Pasaka inakaribia ambapo watu wote wanatamani kuisherekea, na walikuwa wakitamani kuisherekea kama amri ya Mungu ilivyotolewa katika wana wa Israeli hapo kale. Na ikafika siku hiyo ya mikate isiyotiwa chachu, ambapo Mungu peke yake aliwaamuru waweze kuifanya. Na siku hiyo ilipofika, Biblia inasema wanafunzi wake walimwendea Yesu. Amena. Na walipomwendea Yesu wakamuuliza, Bwana, wataka tukuandalie Pasaka wapi ili uweze kuila?
Amen.
Maana leo hivi ndiyo Pasaka tunaanza.
Tunaanza, maana wao walikuwa wanasherekea muda wa siku 7. Amena. Wao walikuwa wakisherekea muda wa siku 7 na kufata sheria ambazo Mungu amekwenda kuwaambia.
Amen.
Ndipo wanafunzi wake wakamwambia, imefika siku ya Pasaka, wataka tukuandalie Pasaka wapi? Nina uhakika wanafunzi wake hawakujua ya kuwa Yesu mwenyewe ndiye Pasaka ambaye amekuja. Amen.
Amen.
Hawakuweza kulitambua hilo. Na ndipo Yesu akaweza kuwaambia ya kuwa nendeni mjini kwa mtu fulani. Yaani ni agizo ambalo Mungu anatamani sisi tuweze kulitangaza kwa kila mtu katika mji. Tumwambie ya kuwa Bwana anatamani kufanya Pasaka ndani yako. Amen.
Amen.
Na ndio maana kichwa chetu cha neno siku ya leo ni kwamba Bwana atafanya Pasaka ndani mwako. Na hivyo wanafunzi waliuliza, hawakuweza kujua mpango wa Yesu, maana Yesu aliwaambia mambo mengi, na aliwaambia ya kuwa mwana wa Adamu atakwenda kusulubiwa, atakwenda kufa, atakwenda kuuawa kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu. Amen.
Amen.
Na ndipo wanafunzi wake walipokuwa hawatambui nini ambacho Yesu alikwenda kufanya, na Yesu akawaambia, nendeni mjini kwa mtu fulani, mumwambie ya kuwa Bwana atakula Pasaka ndani yako. Ni kwamba Pasaka ambayo tunayosherekea sasa sisi siku ya leo sio Pasaka kama ile ambayo waliosherekea wana wa Israeli. Wana wa Israeli walisherekea yao kwa ajili ya ukombozi kutoka katika utumwa katika nchi ya Misri. Na sisi kwetu Mungu anakwenda kutuambia nini kwa ajili ya Pasaka? Pasaka yetu naye ni nini na ni nani ambaye na sisi ni Pasaka wetu? Tutakwenda kuangalia katika Wakorinto wa kwanza 5 na mstari wake wa 7. Amena. Tufungue Wakorinto wa kwanza 5 na mstari wake wa 7.
5. Wakorinto sura yake ya 5 mstari wa 7 inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa tonge jipya kama vile mlivyo, mtakutiwa chachu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Narudilia tena kusema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa tonge jipya kama vile mlivyo,
Rudilia tena 5. Hamkutiwa.
hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Eti Pasaka wetu amekwisha kutolewa, maana yake ni Kristo ambaye amekwisha kutolewa, ambaye ndiye Pasaka wetu. Amen. Wanafunzi wake waliweza kumuuliza, hawakujua ya kuwa yule ambaye wanayemuuliza yeye mwenyewe ndiye Pasaka.
Amen.
Amen. Maana wana wa Israeli waliambiwa wachukue mwana kondoo waweze kumchinja na waweze kuchukua ile damu yake na kuipaka kwenye miimo ya nyumba, na wakajua ya kuwa labda watachukua tena mwana kondoo.
Amen.
Lakini Yesu Kristo wakati alipokuja sasa, yeye alikuja kwa ukombozi wa ulimwengu mzima. Amen. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu mzima, kutoa ulimwengu mzima katika dhambi. Tukijua ya kuwa wanadamu wote waliingia katika dhambi wakati Adamu alipotenda dhambi, ilipelekesha wanadamu wote kuingia katika dhambi. Na walipojikuta wanadamu wote wako katika dhambi, wamekuwa mbali na Mungu, na ndipo Mungu alikwenda kuandaa mpango wa kuweza kumkomboa tena mwanadamu. Amena. Na ndipo hii wakati ambapo Yesu sasa alikuja ulimwenguni ili aweze kuwa Pasaka pahali pa ile kondoo ambayo Waisraeli walichinja.
Amen.
Yesu Kristo sasa yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa mwana kondoo ambaye amejitoa, ambaye ametolewa. Mungu peke yake amemtoa. Amena. Ili aweze kuwa sadaka takatifu ya kuweza kukomboa ulimwengu mzima.
Amen.
Amen. Ni kazi kubwa ambayo aliyoifanya.
Amen.
Tunapo Ongelea habari za ukombozi. Ni vizuri kuelewa nini kilichopitika mahali hapo. Kweli kuna kazi kubwa ambayo iliyopitika mahali hapo kwa Yesu Kristo kuweza kukomboa ulimwengu. Kila mwanadamu alikuwa katika dhambi, alikuwa amekufa, alikuwa anatarajia ni mauti. Maana maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hivyo mwanadamu wote alikuwa ametarajia ni mauti. Sisi wote tulikuwa tunaishi tunatarajia jehanamu, lakini Mungu akaona kwa upendo alio nao wa ajabu kwetu, akasema siwezi kumuacha mwanadamu apotee, siwezi kumuacha mwanadamu aangamie. Jamani, Mungu anatupenda. Amena. Mungu anatupenda upendo wa ajabu, maana ilikuwa ni sisi tuweze kufa, sisi tuweze kuangamia, lakini Mungu akaona hapana, siwezi kumwacha mwanadamu kwa upendo nilio nao, na ndipo akaweza kumtoa mwana wake wa pekee ili aje kuifilia dhambi ambayo sisi tuliitenda.
Amen.
Amen. Kwa sababu alipokuja si kwamba eti alikuja kutukomboa akalipa pesa, umekombolewa, umekuwa huru.
Amen.
Hakulipa pesa, hapana. Kitu alichokifanya kiko na thamani sana kupita vitu vyote vya ulimwengu. Amen. Maana alifikia hata kutoa uhai wake, na kifo alichokipitia kilikuwa kifo cha mateso ya ajabu, kifo cha ajabu, kifo cha kudharauliwa, kifo cha kutemewa mate.
Amen.
Wanasema alipigwa, alizarauliwa, alichomwa mikuki. Hayo yote ni kwa sababu gani? Ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Amen.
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 Ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Na ndio maana nakuwaga najiuliza mara nyingi, hivi watu wanaomkataa Yesu Kristo, je, wanajua kabisa kazi ambayo Yesu Kristo alikuja kuifanya hapa duniani? Maana ninapochukua picha ya wakati Pilato anasimama na Yesu Kristo na anasimama na Baraba, akiuliza mkutano eti kati ya Yesu na Baraba mnataka ni wafunguliwe nani? Watu wote walilalamika wafunguliwe Baraba. Niko najiuliza, hivi walijua kabisa kazi ambayo Yesu Kristo alikuja kuifanya hapa duniani mpaka wakamchagua Baraba pale pa Yesu? Labda wao wanaweza kuwa hawakujua kwa sababu walikuwa hawajayaona yale ambayo Yesu amekwenda kuyapitia. Lakini sisi ulimwengu ambao tunaoishi kwa sasa ni mambo ambayo tuna, na haya sio historia. Amen. Kwa sababu kuna wanadamu wengine wanachukua ya kuwa haya yote ambayo Yesu aliyapitia, wanachukua ya kuwa hiyo ni historia, ni hadithi tu ambayo iliandikwa andikwa, kwa hiyo sio mambo kabisa sahihi.
Amen.
Lakini nataka nikuhakikishia kuwa haya ni mambo sahihi ambayo yaliyopitikana kwa wakati sahihi, na kuna watu ambao walikuwa mahali pale wakiyashuhudia haya mateso ambayo aliyoyapata, na ndio ambao waliandika habari hizi. Kwa hiyo unaposoma habari hizi usisome na kuzania ya kuwa ni historia tu, wamesema tu historia. Ni jambo ambalo lililotendeka kwa uhakika katika ulimwengu huu.
Amen.
Na ninapojiuliza sasa, ikiwa kuna watu waliona yale ambayo Yesu aliyafanya, alijitoa, akakubali kudharauliwa, akakubali kuteswa ya ajabu, lakini mpaka sasa kuna watu ambao wangali wanamkataa Yesu.
Amen.
Ndio nakuwaga najiuliza, hivi huyu angali anamkataa Yesu, kumwamini Yesu Kristo, angali anamkataa, hivi anajua kabisa kazi kubwa ambayo Yesu Kristo alifanya kwa ajili yake? Maana Yesu hakuja eti alikuja kufilia tu watu wa moja, bali alikuja kufilia ulimwengu mzima. Amen.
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 Alikuja kufilia ulimwengu mzima. Na ikiwa kuna watu ambao wataenda jehanamu, wataenda ni kwa kupenda kwao wenyewe, lakini Mungu amekwisha kuwakomboa. Inabaki sasa wao kukubali na kumwamini huyu Yesu Kristo ambaye ni Pasaka wetu, aliyejitoa ili sisi tuweze kuokolewa. Amen. Hebu tumshangilie huyu Yesu Kristo kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Amen. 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 Amen.
Mshangilie mara tena kwa kazi kubwa ambayo amekwenda kuifanya. Haleluya. Unastahili Masia, unatosha na unaenea, unastahili. Basi tutakwenda kuangalia huyu Pasaka wetu alituletea nini.
Labda kuna watu wanasikia tu habari za Pasaka, habari za Yesu, hawajui kitu gani muhimu ambacho alikileta kwa ulimwengu mzima. Maana wana wa Israeli walipokombolewa walipata faida katika mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, walipata kupata kubaki kuwa wazima. Wakati malaika wa uharibifu alipokuja, wao hawakuweza kuuawa. Na jambo la pili la muhimu walilolipata katika Pasaka, wao walikwenda kupata kuachwa huru ili waweze kutoka katika utumwa na kwenda katika nchi ambayo Mungu amekwenda kuwaahidia. Na sisi kwetu Mungu amekwenda kutuletea nini katika Pasaka huyu? Amena.
Amen.
Kuna mambo makubwa manne ambayo tutakwenda kuyazungumzia, ambayo huyu Pasaka wetu alikwenda kuyaleta, ambapo hakuna mwanadamu mwingine ambaye angeweza kutuletea mambo haya. Lakini ashukuriwe huyu Pasaka wetu ambaye ni Yesu Kristo, amekwenda kuleta ukombozi wa ajabu kwetu. Shangilia Bwana mara tena.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Amen. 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 Kwa hiyo tumesema tunakuwa na mambo manne makubwa ambayo tumekwenda kuyapata katika huyu Pasaka wetu. Jambo moja la kwanza ambalo Pasaka wetu amekwenda kutuletea ni ametuletea kusamehewa dhambi. Amena.
Amen.
Huyu Pasaka wetu amekwenda kutuletea kusamehewa dhambi, maana tulikuwa tumehesabiliwa kuwa wenye dhambi, ambapo hatukuwa tena na nafasi katika ufalme wa Mungu, na hivyo tulikuwa tumehesabiliwa wenye dhambi. Lakini ashukuriwe huyu Mungu wetu ambaye ametuletea kusamehewa dhambi. Na hapa tutakwenda kuona katika Warumi 3:23 hadi 26. Amena. Ikiwa umepata unaweza ukasoma pale ili tuweze kuzihakikisha habari hizi.
Warumi 3 na mstari wa 12.
23 hadi 26.
3
Warumi
20 na
3:22 hadi 26.
inasema hivi. 22 inasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio.
Amena. Unasoma Warumi?
Maana
Oh, ameanzia 22. Okay, 23 baba. Anzia ku 23 ya.
23 nasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amena.
24 Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya wokovu ulio katika Kristo Yesu.
Yesu.
Amen. Amen.
Amena. Amena.
Amen.
Unasikia gisi maandiko yanasema eti kwa sababu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu hiyo Pasaka wetu alipokuja tumehesabiwa haki bure kupitia Yesu Kristo alipokufa pale msalabani. Amen.
Amen.
Jambo la kusamehewa dhambi ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Maana Waisraeli hapo kale, nakwambia wao waliishi maisha ya mateso zaidi sana. Tumshukuru Mungu sana ambaye ametuletea huyu Yesu Kristo. Amen. Maana hapo kale ilikuwa ukitenda dhambi, kusema dhambi yako isamehewe ni lazima uje na sadaka. Amena.
Amen.
Ni lazima uje na sadaka, na Mungu alikuwa ameweka pale, ukitenda dhambi, dhambi ya namna hii utaleta mwana kondoo, dhambi ya hivi utaleta mwana kondoo, utaleta punda, utaleta ngamia. Ukiwa maskini kabisa, yule wa chini ambaye hauna kitu, hakikisha uko na njiwa kwa kusema usamehewe dhambi. Uniambie sasa, dhambi ambazo tunazozitenda usiku na mchana kila siku, hizo njiwa, tuseme tu kwa maisha tu ya wale ambao ni wamaskini, hizo njiwa za kila siku. Umesema uongo, leta njiwa ndo nakusamehe. Amena.
Amen.
Umetukanana, leta njiwa ndo nakusamehe. Umeua, leta kwanza punda.
Ndio nakusamehe. Amena. Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo watu hapo kale katika Agano la Kale ndio waliokuwa wakiyaishi.
Amen.
Na kuna wale ambao walikuwa wakisikia wametenda dhambi, huko binti haujaolewa, umesikilika wewe ndio wa kubeba mimba huko kwenu, ulikuwa unatolewa nje barabarani, watu wanaitwa, tunakushambulia kwa mawe, tunakupiga mpaka unakufa. Hapo hivyo umelipa dhambi yako. Amena.
Amen.
Ukiwa uko mama wa mnyumba, wewe ndio wa kuendaenda nje, unashikwa huko unazini, ulikuwa unatolewa nje, wa vijana wanaitwa, unapigwa mawe, unahakikisha unakufa. Hapo dhambi yako umeilipa. Amena.
Amen.
Na ndio maana ninaposema kwa habari hizi, watu wanaomkataa Yesu hawajui ni kitu gani ambacho Yesu Kristo alikileta. Amen. Lakini siku ya leo tunakuwa na neema ya kuweza kuingia patakatifu pa Mungu wakati tunatenda dhambi, tunamwambia Baba nisamehe.
Amen.
Wakati ule hakuna mwanadamu ambaye alikuwa anasogea eti naenda kwa Mungu niende kuomba msamaha. Wewe mwenyewe haiwezekani. Mpaka uende kwa wapakaliwa mafuta wa Mungu, wale watumishi wa Mungu, ndo unaenda na sadaka yako unawapatia. Mimi nimesema uongo, nimekuja uniombee msamaha kwa Mungu, na uwe na bahati Mungu akusamehe. Amena.
Amen.
Na wale watumishi wanaenda na wenyewe wajui kitakachotokea. Ikiwa hutasamehewa ni kazi yako wewe mwenyewe, utajua kisi utalipa kisi umeenda kwa dhambi zako. Wanaenda kukuombea msamaha, haiko mtu na mtu. Lakini kitu ambacho Yesu Kristo alileta, alikwenda kuleta sisi tuweze kuingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya damu yake tuweze kuomba msamaha. Siku ya leo tunakuwa hata umetenda dhambi unapiga tu magoti, Baba nisamehe, maana niliiba, nisamehe Mungu wangu. Na Mungu anasamehe. Hautoi hata senti, hautoi kitu chochote. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo Kristo Yesu alikwenda kutuletea, na nitatamani na wewe uliye mahali hapa siku ya leo, amen.
Amen.
Wewe uliye mahali hapa siku ya leo, ni kwako sasa na wewe uweze kuwasamehe wale wote ambao wanaokukosea. Amena.
Amen.
Uweze kuwasamehe, uweze kuwahurumia, maana wewe umesamehewa bure bure. Kuna wengine wanakuambia kabla sijakusamehe mpaka uniuzie ile reari. Hiyo inakuwa sana kwa wamama. Amena.
Amen.
Unakuta mama anatia na shurti, ase kwa hii yenyewe ulifanya baba fulani, mimi kusema nikusamehe mpaka uniuzie kile kiatu ndio nitakusamehe. Huruma sana. Amena. Huruma sana.
Amen.
Alafu unajiuliza wewe Mungu alikusamehe ulitoa nini? Hakuna kitu ambacho ulitoa. Umesamehewa bure bure. Na wewe vile vile samehe wengine. Amena. Acha tukomboe muda.
Amen.
Jambo letu la pili ambalo Kristo Yesu amekwenda kutuletea huyu Pasaka wetu, alikwenda kutuletea upatanisho. Amena.
Amen.
Amekwenda kutuletea upatanisho sisi na Mungu. Sisi na Mungu tunakuwa na ile kibali ya kuingia, na mimi nakuwa na kibali ya kuzungumza na Mungu, na Mungu ananisikia na ananiambia ase, Mama Esther, unajua usiendi kule kwa sababu kule mimi sipendi uende. Si ni neema hii?
Amen.
Ni neema ya ajabu ambayo Mungu amekwenda kutupatanisha siku ya leo, ya kuwa tuweze sasa kupatana na Mungu wetu na sisi kwetu. Amena. Tupatane. Maana Mungu amekwisha kutuonesha mfano ulio sahihi. Ametufanya tuwe wapatani, ametupatanisha na Mungu na sisi tuweze kupatana na wale ambao wamekwenda kutukosea. Amena.
Amen.
Sijui ni wanani ambao wamekukosea, ambao labda unasema mie ule mama fulani, ule baba fulani, ule siwezi kabisa, ule kaka ule mie siwezi, hivyo unamubloki na kumubloki, sitaki hata kuwa nasikia simu yake, unamfunga na kumfunga, asie ule sitaki kabisa. Amena.
Amen.
Leo Mungu anakuambia amekupatanisha na Mungu. Amen. Najua kuna mtu mweko unanisikia mahali hapa. Amena.
Mungu amekupatanisha na Mungu, na wewe jitahidi uweze kupatana na wale ambao wamekukosea. Jambo la kwanza uwasamee, jambo la pili patana nao, leta upatanisho kati yao. Amena.
Amen.
Usiwe na kitu chochote ndani ya roho yako, jifungue na uweze kupatana. Na ikiwa ni wandugu, unajua wandugu wamekwazana, wamesirikiana, wasemeshani, hawataki hata kuzungumuza, wewe mtoto wa Mungu, tangaza neno la Mungu, fanya upatanisho, maana Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Amen.
Amen.
Unapokuwa mpatanishi utaitwa mwana wa Mungu. Usiwe mtenganishi. Amena.
Amen.
Usiwe mtenganishi, mtoto wa Mungu, uwe mpatanishi na utaitwa mwana wa Mungu. Basi ni ujumbe kwetu tuweze kusaidia ulimwengu wote. Ikiwa unajua ndugu na ndugu hawapatani, kaka na kaka wasikilizane, jitahidi jinsi yote kuingiza upatanishi kati yao, nao utakuwa mwana wa Mungu. Na jambo la nne ambalo Pasaka, jambo la tatu ambalo Pasaka wetu amekwenda kutuletea, ametuletea kuwa watoto wake. Amena.
Amen.
Kuwa watoto wake, kuwa watoto wa Mungu. Huyu Pasaka wetu Kristo Yesu ametuweka ili tuweze kuwa watoto wa Mungu. Unajua katika ulimwengu sio wote ambao ni watoto wa Mungu, na nitatamani uweze kulijua hilo, maana kuna watoto wa Mungu na watu wa Mungu. Sisi wote katika dunia hii tuko watu wa Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba, tuko watu wake. Lakini kwa mtu kuwa mtoto wa Mungu ni lazima huyu Pasaka wetu Yesu Kristo ndiye anayekwenda kutufanya kuwa watoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Maana katika Yohana 1:11 hadi 13 inasema hivi: alikuja kwao nao walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili au ya mapenzi ya mwanadamu, bali kwa uweza wa Mungu. Wanani wanaoitwa watoto wake? Wale waliaminio jina la mwana wake Yesu Kristo. Hao ndio wanaoitwa watoto wa Mungu, ambao wameliamini jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokuwa haujamwamini Yesu Kristo, usitarajie eti wewe ni mtoto wa Mungu. Na ikiwa haujawa mtoto wa Mungu, nikwambie tu waziwazi, kuna vitu vingi uko unamisi. Kuna vitu vingi uko unapoteza ikiwa haujawa mtoto wa Mungu. Maana unapokuwa mtoto wa Mungu, kuna vitu ambavyo unakwenda kupata, unakuwa murisi wa mali ambayo baba yako yuko nayo. Ni kama vile tuko nchi ya Marekani, amena.
Amen.
Tunaona tuko nchi ya Marekani. Rais wetu si ndo Biden? Si ndo rais wa Amerika wote? Biden. Sisi wote tunajua Biden ndo rais wetu wa Marekani, amena. Na anatujua kabisa sisi ni watu wake wa Marekani, wa raia wake, amen. Na hivyo Biden akisema mimi Biden nataka ni sapoti wa raia wangu, niwatolee, niwape kila mtu $1,000, sisi wote tutapata, amena.
Amen. Amen.
Waraia wote watapata, si ni vile? Tutapata sisi wote. Anataka awapatie waraia wake $1,000 1,000, amen. Lakini ikifika katika hatua ya mali za Biden, Biden anataka kurisisha mali zake, unadhani utazipata? Biden amenunua manyumba, amejenga, anataka mtu wa kurisi yale manyumba yake, unafikiria utayapata?
Hapana.
Ehe. Nani mwenyewe iko napoteza? Sasa huyu Yesu Kristo kama jinsi tunavyojua ndiye Mungu ambaye ametuumba sisi wote, sisi wote ni watu wake. Lakini anakuja kutufanya sasa kuwa wanawake, watoto wake. Lakini wengi wanamkataa. Na ndipo pale najiuliza, hivi hao watu wenyewe wako wanamkataa, wanajua kabisa kitu ambacho wako wanapoteza. Maana unapomwamini Yesu Kristo anakufanya Mtoto wake moja kwa moja unakuwa murisi wa mali zake, unakuwa murisi. Kuna vitu ambavyo wewe unakwenda kupata, kuna baraka tofauti ambazo unakwenda kupata ambazo wanadamu wengine wote hawawezi wakazipata. Hata wakisema na mimi natamani niwe na hizi, hawawezi wakazipata. Amen.
Amen.
Kwa hiyo huyu Pasaka wetu ametuletea jambo kubwa ili tuitwe watoto wa Mungu. Na ikiwa ulikuwa haujaitwa mtoto wa Mungu, jua uko unapoteza, wewe ndio unapoteza. Maana Biden akitaka kurisisha mali zake, hatarisisha Waamerika wote, ni watoto wake ambao amezaa ndio watakao kuwa warisi. Na ndivyo gisi ilivyo katika ufalme wa mbingu. Hauwezi ukarisi mali za Mungu wakati haujawa mtoto wake. Ambayo utakuwa unapata ni ile Mungu anawanyeshea mvua wema na wabaya. Na wewe unabahatika kupata ile mvua, kwa sababu hakuna mvua ambayo inanyeshewa kwa wabaya tu ama kwa wazuri tu. Mungu anasema acha wao wazuri tu ndio ninyeshe mvua. Ananyesha kwa watu wote. Amena. Kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa upendeleo, ni Mungu wa rehema, ananyesha kwa watu wote. Kwa hiyo ni vizuri uingie kuwa mtoto wa Mungu. Na jambo la mwisho ambalo huyu Pasaka wetu ametuletea ni uzima wa milele.
Amen.
Amena.
Amen.
Pasaka wetu amekwenda kutuletea uzima wa milele, tuweze kuwa hai milele na milele, ambapo watu ambao hawajampokea huyu Yesu Kristo hawawezi kuwa na uzima wa milele kamwe katika maisha yao. Amen. Na ikiwa hujampokea Yesu Kristo, nitakuomba jitahidi jinsi yote, mahali popote ulipo, ukipata ujumbe huu, jitahidi umpokee Yesu Kristo, maana kama umpokee hauwezi kupata uzima wa milele.
Amen.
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 Hayo ni mambo manne ambayo Pasaka wetu amekwenda kutuletea. Alafu nakuwa najiuliza, hivi wenyewe wangali wanasita kabisa kumwamini Yesu? Wanajua kitu gani ambacho Yesu Kristo ameleta? Kitu gani ambacho huyu Pasaka wetu ametuletea? Ikiwa wangejua mambo haya, siamini kama kuko mtu mwenyewe angelala bila kumwamini Yesu Kristo. Maana ni faida kwake yeye mwenyewe, ni faida kwake. Ukipata uzima wa milele, si ni faida yako?
Ndiyo.
Ukifa wewe si ndio unakwenda kupata mateso ya bure bure? Inakuwa ni faida kwako wewe. Unapokuwa mtoto wa Mungu, wewe si ndio utarisi mali za Mungu? Wewe si ndio utakuwa ukisema tu baba nataka hiki, anakupa. Na kuna vingine hautasubiri hata kuomba, kwa sababu ni baba yako anajua unavihitaji. Hautasubiri hata kuviomba. Ye mwenyewe ataanza tu kutoa kimoja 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 kimoja. Kwa hiyo wakati haumpokei wewe Yesu Kristo, ni wewe ndiye unayepoteza, na mwisho wake utakwenda kupoteza na maisha yako. Kwa hiyo wewe unayesikia siku ya leo, nitakuombea Pasaka hii, Mungu aende kuonesha neema yako kwako. Amen. Mungu wetu angali anakupenda.
Amen.
Mungu wetu angali anatupenda. Anapenda wenye dhambi wote. Anapenda wote waweze kumwelekea na kumwamini Yesu Kristo, aweze kuwafanya kuwa watoto wake. Anapenda taifa lake. Anakupenda sana wewe ambaye umekwisha kumkubali. Anakupenda na anakuchukua kama vile mtoto wake. Kwa hiyo usiwe na shaka ya kuwa labda baba yangu anisikii, labda baba yangu anioni kwa haya ambayo ninayoyapitia, lakini ikiwa umekwisha kumpokea, anakuona na atakutendea. Amen. Maana baba hawezi kukosa kujua shida za mtoto wake.
Amen.
Ni lazima atajua shida zako na atakwenda kuzitatua. Basi tunafika mwisho, na ikiwa hujamwamini Yesu Kristo, nitakuomba tu kama gisi kilivyo kichwa chetu cha neno. Yesu Kristo anasema Pasaka wake atamkula kwako. Kwako ndiko kwenye atamkula. Wewe mwenyewe ambaye haujampokea, anatamani uweze kumpokea ili aweze kukuosha, aweze kukutakasa kwa ile damu yake iliyomwagika Golgotha, na wewe uweze kuitwa mtoto wa Mungu. Amen. Basi tusimame ili tuweze kuomba.
Amen.
Tutakwenda kushukuru Mungu kwanza kwa hii ambayo aliyokwenda kujitoa kwa mambo haya makubwa manne ambayo amekwenda kutupatia sisi ambao Tumekwisha kumpokea. Tumwambie Mungu asante, maana ni faida kwetu sisi ambapo hatukulipa chochote kile, tumekipata bure bure kwa neema tu ya Mungu. Kwa hiyo ujisikie kufungua kinywa chako na kuweza kumshukuru Mungu na kuweza kumshukuru Mungu. Na ikiwa uko mahali popote unaposikia na kufata ujumbe huu, ukisikia Roho wa Mungu anakugusa, usisite kwenda hata kwa watumishi. Kubali kumukiri Yesu Kristo, mwambie Baba, na mimi katika Pasaka hii na kukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, naye atakufanya kuwa mtoto wake.
Amen.
Twende sote kwa maombi katika jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi, tunakushukuru kimbilio, tunasema asante na shukurani.
Mungu Baba, tunakushukuru, tunasema asante, tunasema asante kwa yale ambayo umekwenda kutenda juu ya maisha yetu.
Uko Mungu mzuri, Mungu wa mapendo. Asante kwa upendo wako wa ajabu, asante kwa neema yako ya ajabu.
Bwana ulitupenda, Bwana ulijitoa, ukafa msalabani kwa ajili yetu, ukapigwa kwa ajili yetu, ukatukanwa kwa ajili yetu, ili Bwana tuweze kuokolewa.
Pasaka wetu ambao umekwenda kutuletea uzima, ambao umekwenda kutuletea uzima, umetufanya tena kuwa wana siku ya leo. Baba, tunaingia patakatifu pako kwa ajili ya damu yako. Tuseme nini mbele zako Masia? Asante Jehova Jire, tunakushukuru na kulibariki jina lako.
Maana bila wewe Bwana tungelikuwa wapi?
Tunainua taifa lako Baba, walio mbali na karibu, ambao hawajakuamini Baba, kutanana na kila roho Yesu.
Lakini Bwana ulitupenda, ukaacha uungu wako, ukazaliwa kama mwanadamu, ili Bwana tuweze kuona uzima wa milele.
Acha Bwana waoneshe kazi kubwa waliokuja kuifanya kwa ajili ya ulimwengu mzima.
Bwana tunasema asante, tunasema Bwana unastahili kupewa sifa, tunasema Bwana unastahili kutukuzwa.
Acha Baba uioneshe kazi hii ndani ya mioyo yao. Asante Masia, asante Jehova, tunakushukuru kwa maana unakwenda kujidhihirisha na utakwenda kutenda kazi, maana bado ungali unaokoa, bado ungali unaokoa, bado ungali unaokoa.
Bwana wewe ni wa milele, na tutaendelea kusema asante kwa maana umetenda makuu juu ya maisha yetu. Bwana
Masia, tuna imani ya kuwa unakwenda kuokoa ile roho, unakwenda kuiokoa Bwana, unakwenda kuiokoa Masia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa neema yako na pendo lako la ajabu kwetu. Ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Barikiwe wote na Mungu awabariki zaidi.
Amen.